Ndugu wananchi, pia uzalishaji wa nyama katika nchi yetu umeongezeka kutoka tani 738,166 mwaka 2021 hadi tani 769,966 kwa mwaka 22, sawa na ongezeko la asilimia 4.3. Kati ya hizo tani 526,350 ni za nyama ya ng'ombe na tani 107,791 ni nyama ya nguruwe. Ongezeko hili limetokana na wafugaji kuhamasika katika shughuli mbalimbali za ufugaji, lakini upatikanaji wa masoko ndani na nje ya nchi. Ndugu wananchi, uzalishaji wa mayai pia katika nchi yetu umeongezeka kutoka mayai bilioni 4.5 kwa mwaka 2021 hadi mayai bilioni 4.9 kwa mwaka 22, sawa na ongezeko la asilimia 8.8. Ongezeko hili limesababishwa na kuimarika kwa vituo 28 vya kutotoleshea vifaranga vya kuku vilivyopo nchini kote na hamasa na uwekezaji mzuri ambao serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kufanya katika sekta ya ufugaji. Ndugu wananchi, shughuli mbalimbali za uvuvi pia zimeendelea kufanywa na zaidi wavuvi wadogo ambao takriban asilimia 95 ya samaki wote wanaovuliwa nchini. Hadi tarehe 30 Aprili 2022, jumla ya wavuvi wadogo wapatao 194,808 walishiriki kwa pamoja katika shughuli za uvuvi kwa kutumia vyombo vya uvuvi vipatao 57,991 na kuweza kuvuna jumla ya tani 415,880 za samaki zenye thamani ya shilingi trilioni 2.8. Kati ya hizo tani 367,000 sawa na asilimia 88.29 ni kutoka katika maji baridi na tani 48,877 sawa na asilimia 11.75 kutoka katika maji chumvi. Ndugu wananchi, sekta ya uvuvi pia imeendelea kuimarika na kuongeza usalama wa chakula na lishe katika kaya.